Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai umeshinda vyema. Asante sana kujiunga nami kwenye taarifa za KTN Leo Wikendi. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga, lakini kwanza tupate vidokezo vya taarifa zetu kuu hii leo. Mbio zenye nia ya kufadhili huduma bora za afya kwa kina mama maarufu Beyond Zero zafanyika hii leo.
Tutakacho ni shamba, na nataka niwaambie wakazi wa Kilifi kwamba mimi nitatembea na ule mwanya ambao tumepata katiba kukomboa si haya mashamba mawili peke yake.
Wenyeji waliojawa na hasira waandamana Kilifi wakitaka maskota 30 kuachiliwa. Wanawake wa Kenya wamepiga hatua zozote katika masuala ya uongozi na ajira? Na mtazamaji, bila shaka nawatakia wanawake wote, nikitumai siku hii ya wanawake kote ulimwenguni imekuwa njema kwako. Hii leo tunazungumzia masuala ya ajira na uongozi kwa wanawake. Nitakuwa naye Bi Maimuna Mwidau hapa studioni tukizungumzia masuala hayo kwa kina kwa muda usiokuwa mrefu. Lakini kwanza taarifa yetu kuu ni kwamba siku ya kina mama duniani ilisherekewa na aina yake humu nchini, wengi wakijitokeza kushiriki katika mbio zitakazosaidia kuchangisha pesa za kupunguza idadi ya kina mama wanaofariki pale wanapojifungua. Mradi ulioanzishwa na Margaret Kenyatta aliyefanikiwa kukamilisha mbio za kilomita 21 baada ya saa 3:30. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ilikuwa ni mwaliko wa kukimbia ili kuchangisha pesa za afya ya mama na mtoto, mwaliko ulioitikiwa na wengi. Takriban watu 25,000 walijiunga na mama wa taifa Margaret Kenyatta katika mradi wa Beyond Zero. Siku iliyoambatana na siku ya kina mama duniani ikawa ndio siku hiyo hiyo iliyodhamiriwa kumzingatia mama mjamzito na safari yake ya kujifungua. Na mbio zikaanza, wakubwa kwa wadogo wakijitokeza ili kuwapa moyo washiriki kumaliza mbio hizo. Baadhi wakijisajili katika mbio za kilomita 2, wengine kilomita 10 na waliojiweza kushiriki katika mbio za kilomita 21. Barabara nyingi zilifungwa humu jijini ili kukamilisha lengo.
We may not know what our mothers went through, but we can see the happiness they have when they see how far we've come. And we wish that everybody, each and every one of us, will get to have that feeling.
Margaret Kenyatta amejitahidi katika kutimiza lengo la kupunguza vifo vya kina mama wanapojifungua pamoja na watoto wanaokufa kabla ya kufika umri wa miaka 5. Humu nchini kila siku wanawake 15 hufariki kutokana na matatizo ya kujifungua, huku takriban watoto 108,000 wakifariki kabla ya umri wa miaka 5.
Being a mother, I'm very happy, and I'm encouraging all the mothers that who have participated today, even those that did not come, at least we join hands to support the lives of the young ones.
Wengi walitokwa na kijasho chembamba, lakini kwa mwendo wa aste aste pamoja na kujikaza, wengi walifanikiwa kumaliza mbio hizo. Ilivutia wengi, miongoni mwao naibu rais William Ruto, waziri wa usalama Joseph Nkaissery, waziri wa masuala ya nje Amina Mohamed na waziri wa afya James Macharia. Na hatimaye Margaret Kenyatta akakamilisha mbio na kulakiwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa kukumbatiwa.
We're just about halfway through our journey as we need to raise additional funds to purchase more clinics so that each of our 47 counties has a mobile clinic to service the healthcare needs of our mothers and children.
We appreciate your work going out into the counties and just making sure that our mothers in the rural areas don't die because of bringing life into this world.
Kwingineko, kaunti ya Mombasa ilisherehekea siku ya kina mama tofauti. Gavana wa kaunti hiyo Hassan Joho alielekea katika jela ya Shimo la Tewa walikoshinda na wafungwa pamoja na kuwapa huduma za matibabu za bure na hata milo.
Na pia tumeona kweli wameweza kuadhimisha siku ya wanawake siku ya leo. Tumefurahi na tungeomba si leo tu, yaani wazidi kujaga kama hivi.
Joho aliwaahidi wafungwa hao kuwa watoto wao wote watasomeshwa bure na maisha yao kuwa sawa. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Na mtazamaji, mapema mwaka huu mwili wa Ansila Kenga aliyekuwa akifanya kazi nchini Saudi Arabia ulisafirishwa ukiwa maiti. Hii ni baada ya madai kuwa alifariki kwa njia ya kutatanisha. Lakini kulingana na ripoti iliyoandaliwa, huenda kuwa kifo cha Ansila kilitokana na kuteswa kwa hali ya juu. Saida Swaleh tena na taarifa hiyo.
Ansila Kenga kilichotokea mwezi Disemba mwaka jana huko Jeddah, Saudi Arabia, kiliacha maswali mengi kuliko majibu. Japo ashazikwa, familia yake ingali inatafuta haki na ukweli. Kulingana na uchunguzi wa upasuaji wa mwili wa Kenga uliofanywa, ripoti hiyo ni kinyume na kile walichodai.
Mwili ule umepatikana uko na bruises na some parts ambazo ziko ndani ya mwili zilipatikana zimejaa damu.
Wapasuaji hao kutoka hospitali kuu ya Pwani wamedhihirisha kuwa kulikuwa na majeraha makubwa kwenye uti wake wa mgongo wa Ansila pamoja na majeraha mabaya kwenye kichwa chake. Kulingana na familia yake, huenda kuwa Ansila alikuwa mmoja wa wale walioonekana kwenye video hii iliyowekwa kwenye mtandao.
Tukiambatanisha na ile video clip tuliona, hiyo ni thibitisho kwamba marehemu aliuawa, kinyume na vile walikuwa wanadai, tajiri wake anadai kwamba alijiua.
Siku mwili wa Ansila uliposafirishwa hadi humu nchini mnamo mwezi Februari, familia yake ilijawa na majonzi. Mashirika ya kutetea haki eneo la Kilifi sasa inazingatia kutafuta haki kwingineko.
Naomba wakaweze pia kutupatia majibu kamili kwa wale maagent waliowapeleka wao, kwa sababu historia waliotuambia ni nzito zaidi.
Japo serikali ilijikaza kibobwe na kufunga biashara ya mawakala 900 wa kusafirisha Wakenya, huenda kuwa haikuwa suluhu tosha. Je, kungali na Wakenya wanaopitia mateso mikononi mwa waajiri wao nchini Saudi Arabia? Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.
Wenyeji wa eneo la Ndii, kaunti ya Voi, walikuwa tayari kumla ndovu mmoja aliyegongwa na kufa papo hapo baada ya kugongwa na trela katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Kulingana na dereva wa trela hilo, ndovu huyo alikuwa akivuka barabara kisha akabadili mkondo na kuikabili trela na kusababisha ajali hiyo. Maafisa wa wanyamapori walilazimika kuwatawanya wakazi walionuia kufaidi kutokana na nyama ya mnyama huyo. Maafisa hao wamedai kuwa madereva wasiozingatia sheria za barabarani wamechangia pakubwa katika ongezeko la ajali kwenye barabara ya Bachuma na Mtito Andei. Aidha, walifika maeneo hayo ili kuokoa pembe za ndovu huyo.
Ningeomba kwamba watu wasianze kufuatilia hii mnyama kwamba hii ni nyama tumepata. Ni hatari sana kwa binadamu, so tunaomba kwamba mtu asiende akachukua aseme hii ni nyama hata nimefaidika na nyama ya leo. Nyama ya msituni ni hatia kukula katika sheria zetu.
Mwanamke mmoja ameponea kifo katika kijiji cha Muriri, kaunti ya Meru, baada ya kujeruhiwa vibaya na mabati yaliyong'oka kutokana na upepo mkali. Dominira Thiribwa ambaye alikumbana na mkosi huo alipokuwa akienda kanisani mapema asubuhi, sasa amefikishwa katika hospitali ya Meru Level 5 kwa matibabu zaidi. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Mwanamke mmoja kutoka kijiji cha Muriri, kaunti ya Meru, anauguza majeraha baada ya mabati yaliyong'oka kutokana na upepo mkali kumvunja mguu na kumjeruhi vibaya usoni. Dominira Thiribwa mwenye umri wa miaka 42 alikuwa akielekea kanisani alipokutana na janga hilo. Inadaiwa mabati yaliyokuwa yamewekezwa kwenye paa la darasa moja la shule ya msingi ya Libwathirua yaling'oka na kumsababishia majeraha hayo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Joseph Ruika, kisa hicho kilitokea alipokuwa afisini. Upepo huo mkali uling'oa mabati ya darasa kisha kung'oa mabati ya vyoo vya wanafunzi wa darasa la chekechea. Wasimamizi hao wa shule wanaitaka serikali ya kaunti ya Meru kuwasaidia ili kuwekea wanafunzi takriban 79 mabati kwenye darasa hilo pindi watakaporejea shuleni hapo kesho. Elvis Kosgei, KTN Leo Jumapili.
Na mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya mahojiano Jumapili hii. Kwa hii leo ni siku ya wanawake kote ulimwenguni, tumeamua kuja kujadili masuala ya wanawake na uongozi hapa nchini Kenya. Bi Maimuna, karibu katika studio zetu.
Asante sana Mwanaisha.
Naam, moja kwa moja mimi hupenda sana kurudi katika masuala ya siasa.
Naam.
Uchaguzi uliopita tulipata nafasi ya kuwachagua wanawake zaidi, ama ni kupewa nafasi tuwachague wanawake zaidi.
Nafikiri tulichagua.
Je, tulichagua kidogo, lakini kwa sababu kwa vile walivyochaguliwa ni kana kwamba hiyo ni yenu, chukueni. Ona, je, tumepiga hatua yoyote kutoka siku hiyo ama kutoka hatua ya kuchaguliwa kwa wanawake bungeni?
Asante Mwanaisha.
Naam.
Na nafurahi kwamba leo tuwazungumza masuala ya kina mama ikiwa ni siku ya kusherehekea kina mama ulimwengu mzima.
Naam.
Na tukisema twasherehekea mengi. Twasherehekea katika uongozi, twasherehekea katika taaluma, twasherehekea kwenye elimu.
Naam.
Kwa ujumla ulimwenguni kuna mabadiliko, wakina mama wamepata nafasi kwa nyanja mbalimbali.
Naam. Naam.
Tukirudi hapa kwetu Kenya, tutasherehekea kwa sababu pale tulipotoka ni mbali.
Ni mbali.
Je, tumepiga hatua? Ndiyo, tumepiga hatua kwa sababu tumepiga kura tukapata kina mama 47.
Zipi? Naam. Naam.
Na pia katika katiba yetu mpya tumeona kwamba kuna nafasi zaidi za kina mama. Sehemu ya kaunti ilipoonekana kwamba idadi ya kina mama sio wengi waliochaguliwa, ikabidi kuongezwe kina mama wengine kwa zile nominations za counties, zikaongeza idadi ya kina mama, na hiyo yatokana na katiba mpya.
Naam. Naam. Count. Naam.
Na ukiangalia kama ingekuwa hakuna ile nafasi katika katiba, ingekuwa hatungeweza kupata idadi ya kina mama, lakini tumeweza kupata
Kina mama. Lakini zile nafasi ziliundwa ili wanawake
kabisa.
wajifunze kuingia katika maeneo ya uongozi sawa sawa na wanaume. Je, kwa mtazamo wako, mwaka ujao tuko katika harakati za kampeni tena, je, wamejifunza lolote? Tukiangalia katika bunge, maeneo ya kaunti, yale mabunge ya kaunti, je, wanawake wamejifunza lolote, wale wanawake viongozi waliochaguliwa?
Wajua hatuwezi kupima kujifunza, lakini tuweza tukuona, je, kuna maendeleo yoyote yanaonekana tangu kina mama hawa walipoingia?
Naam. Naam.
Na kusema kweli kina mama wamejitokeza, na wengi wao ambao tuwasiliana mara kwa mara, tuwaona miradi yao wanaofanya kwenye maeneo yao, na maeneo yao ni makubwa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna changamoto kidogo, tusiseme kwamba wamejifunza tu, lakini wamepata changamoto nyingi kwa sababu wamekuja katika uongozi lakini hawana ule mfuko wa kuweza kufanya maendeleo, bado wako katika kutafuta na wao wapewe mfuko.
Naam. Naam.
Ukiangalia hizi sehemu maeneo ya bunge wanao mifuko yao ya kujisaidia, lakini kina mama hawakupewa
Naam. Naam. Lakini walipatiwa kidogo kidogo.
kidogo, haijafika kiwango ambacho maeneo yao wanaosimamia, kwa sababu kina mama 47 waliokuja ni sawa sana eneo la gavana, na ukiwa huna ule mfuko twatarajia kitu gani?
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni muhimu kwamba wapatiwe ule mfuko, alafu wale watakaokuja mara ya pili na wao watakuwa na namna ya kuweza kujiangalia na kuleta maendeleo.
Kitu gani? Naam.
Lakini hatua kubwa tumepiga, kwa sababu sipo tulipokuwa hapa, tulikuwa sehemu ambapo hatupigii kura.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo idadi ya kina mama ilikuwa hafifu sana
Lakini jamii imekubali sasa. Unajua kupatiwa nafasi ni moja, na jamii kubadilisha fikra zao kwamba mwanamke anaweza kuteuliwa kama mwanaume vile vile. Je, jamii imekubali kwamba wanawake wanaweza kuongoza?
kwa idadi fulani.
Naam.
Wale waliochaguliwa karibu wanawake 18 katika maeneo bunge, sio wengi.
Naam.
Kwa hiyo jamii haijakubali sana, kwa sababu kama jamii ingekubali basi tungeona wale MCAs wamechaguliwa kina mama wengi, lakini majority wengi wao si kina mama.
Wengi. Naam.
Kwa hiyo kuna tatizo hapo, kwa sababu kina mama wamejitokeza, lakini je, wapigaji kura mbona hawataki kuwapigia kina mama?
Naam. Mama kura.
Hilo ndio tatizo kubwa ambao linaacha kina mama wakawa hawezi kuteuliwa.
Ehe.
Si kwamba kina mama hakujitokeza, wamejitokeza kwa wingi sana. Tatizo lingine kubwa ni vyama vya kisiasa.
Naam.
Inapofika wakati wa kuteuliana, yani primary zile, kuteua watu watakaosimama katika chama fulani, pale kina mama ndipo wanapoangukia, kwa sababu utakuta sasa tikiti yapewa mtu mwingine, hapewi mama, na wale kina mama kidogo waliopewa wamejitahidi, wameweza kuingia.
Naam. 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 Wamejitahidi. Sasa hapa tumefika, changamoto hizo zipo.
Naam.
Je, ni hatua gani kina mama walio katika uongozi wanastahili kuchukua ama kujifunza zaidi ili katika siku za usoni changamoto ambazo tunakabiliana nazo hivi sasa hazitawakabili tena?
Kwanza wale ambao wako bunge tayari wanaweza kupigania kwamba sheria iweko kwamba asilimia fulani kila chama cha kisiasa iweze kuwapa tikiti wanawake.
Naam. Naam. Naam.
Kama kwa mfano 30% sasa hivi ukitaka tenda kina mama wanapata, vijana wanapata.
Naam.
Kwa nini wasisukume ikawa 30% kila chama iwe na viongozi wanawake wamepata tikiti yao?
Naam. Naam.
Hiyo itakuwa mfumo mmoja. Mfumo wa pili ni kwamba sasa na wao pia waanze kuhamasisha kina mama zaidi, kwa sababu idadi yetu ni kubwa.
Naam.
Idadi yetu ni karibu 51%, 52% katika nchi yetu.
Naam. Naam.
Kwa nini sisi kina mama tukiwa wengi kiasi hivyo hatuwezi kuwapigia kina mama wenzetu tukachukua uongozi?
Naam.
Kwa sababu uongozi na siasa na kuteuliwa, kuchaguliwa ni numbers.
Naam.
Kwa hiyo kama sisi tunazo numbers, kwa nini sisi kina mama tusihamasishane? Tuseme wakati ndio huu umefika tuchague kina mama. Na wao pia lazima waoneshe mfano mzuri kwamba kama Margaret Kenyatta alivyofanya, tumepata first lady wa kwanza, na angalia alivyojitokeza, ameweza kuhamasisha kila mtu kwa niaba ya kina mama, kwa sababu mradi wake ni wa niaba ya kina mama.
Naam. Naam. Amejitokeza, ana bidii. Naam.
Kwa hiyo kina mama walioko katika uongozi sasa, basi kazi kwao, lazima wajitokeze na wao waseme na sisi tuko mbele, tutaleta mradi fulani na sisi ndio tutakimbia nao.
Kazi.
Kama kwenye county leo ingekuwa Margaret Kenyatta anakimbia Nairobi, basi kina mama wote wa first lady wa huko kwenye county na wao wangeenda mbio zao wa kuchangishia, kwa sababu ule msaada unakwenda kwao.
Naam. Naam. Vile vile.
Kwa hiyo ni kusaidiana kazi.
Unakwenda kwao. Ni kusaidiana.
Naam.
Na kuna masuala mbali na masuala ya siasa, kuna masuala ya ajira katika kampuni za kibinafsi, kampuni za serikali.
Naam.
Je, wanawake wamefika pale wanapotakikana kufika katika masuala ya ajira? Wanapatiwa nafasi sawia na wanaume au wanaonekana wanawake kuwa na kifua zaidi kushinda wanaume katika nafasi za ajira?
Nafikiri masuala ya ajira inategemea na ujuzi wako na kisomo chako, ni muhimu sana.
Naam.
Kwa hiyo si kitu ambacho kinaweza kufanya kina mama wakarudi nyuma, kwa sababu kwa nyanja nyingi kina mama wamebobea katika private sector hizi.
Naam. Naam.
Lakini ni tofauti na siasa.
Naam.
Kule huwezi kwenda ingia kwa sababu una kifua. Kule utakwenda una makaratasi, kule utakwenda una ujuzi fulani.
Fulani.
Kwa hiyo kama ni daktari lazima uwe na ujuzi wa udaktari.
Naam.
Na nafikiri ukiwa na ujuzi hakuna kipingamizi chochote. Yategemea na ule ujuzi wako, kwa sababu hapa hakuna shortcut kwamba uweza ukapiga story nyingi.
Naam. Naam.
Hapa ni uende na makaratasi na ujuzi wako. Kwa hiyo uwe mume, uwe mke, uwe kijana, uwe mzee, ujuzi ndo muhimu. Na ndo tofauti kubwa ya baina ya ajira na uongozi katika siasa, kwa sababu uongozi katika siasa ingekuwa yatumia mfumo wa ajira, basi tungepata kina mama wengi sana.
Naam. Naam. Na uongozi katika siasa. Malalamisho yamekuwa mengi kwamba unajua mtoto wa kike ni mama wa kesho. Watu wanalalamika kwamba mtoto wa kike amepatiwa nafasi zaidi, mtoto wa kiume amesahaulika. Hadi siku hizi angalia katika nafasi za kazi, wanaokwenda wengi kutafuta kazi ni wanawake kushinda wanaume, mtoto wa kiume anaachwa nje. Je, kuna ukweli wowote katika madai hayo na lipi linastahili kufanywa? Je, ama imetosha katika zile harakati za kumuinua mtoto wa kike zimetosha?
Nafikiri haya yametokana na zile harakati zilizofanywa kwa miaka mingi, kwa sababu kama ni miaka hii kadhaa iliyotokana na kwamba watoto wa kike wamepewa nafasi, ni kwa sababu enzi ndefu sana iliyopita ilikuwa ni watoto wa kiume peke yao.
Naam. Naam.
Kwa hiyo watoto wa kike ndio sasa wanaonekana. Kwa hiyo si vibaya kwamba tunaweza tukarudi tena nyuma sasa kuhamasisha na watoto wa kiume, kwa sababu na wao ndio kina baba wa kesho.
Kesho.
Kwa sababu ukiwa mama amesoma peke yake na kina baba wamebaki hahehohe, itakuwa ni shida sasa, kwa sababu naye mama akiwa ngangari amesoma, na wanaume mara nyingi pia wapata tabu kupata wale kina mama mahodari.
Naam.
So nafikiri muhimu kupata hapa ni kupata balance, kuwe na vijana na kuwe na wasichana ambao wote wamesoma na wako katika hali moja.
Naam.
Pia maelewano yanakuwa mazuri unapokuwa kwamba mko katika hali moja, sio kwamba mmoja amemzidi sana mwenzake.
Naam.
Na ulimwengu wabadilika, ni ulimwengu wa digital huu. Sasa ukiwa kijana hayumo kwenye digital, msichana yuko kwenye digital, utakuwa na matatizo makubwa.
Naam. Lakini mbona kwa nini mara nyingi katika hali ya kumalizia pale wanawake wanapoonekana wako hodari zaidi wanaonekana kama tishio katika jamii? Hata sisi wenyewe wanawake kwa wanawake hatukubali kujumuika nao.
Mwanaisha, tishio ni kwa sababu Kuna mashindano mahali popote pale mnapokaa wanawake watupu, mnapokuwa mmechanganywa, kila mmoja na ujuzi wake, ajua, na kila mtu ana namna zake.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa dasturi, kwa sababu vile tu dasturi zetu zilivyo binadamu na vile mila na dasturi zetu, ilikuwa tayari wewe ukizaliwa ni mtoto wa kike tayari wajulikana msichana kazi zake ni fulani na mvulana naye kazi zake ni fulani.
Naam. Mhm. Naam. Fulani.
Sasa yale haitoki haraka kuelewa kwamba sasa huyu mwenzangu ni mjuzi wa kitu fulani, bado tu afikiria kwa vile ni Mwanaisha na yeye ni msichana, hafai kusema kwa sauti kubwa, hafai kunishinda mimi kwa sababu ni kijana.
Mhm. Nani? Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa kwa sababu madhehebu yaenda yakibadilika, maisha yaenda yakibadilika, mambo yamekuwa mengine, sio mambo ya zamani kwamba ni wewe ni kukaa na kupika na kuangalia nyumbani.
Naam.
Maisha ni magumu, pia wanaume wataka usaidizi. Kwa hiyo mtu akiwa na mke wake ataka mke pia ambaye ana ajira, tuweza tukasaidiana kwa nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo binadamu kwa dasturi zetu tumekuwa tumelelewa kwamba wewe pako ni hapa na huyu pake ni pale, na unapopita kutoka kwako ukaingia kwa wenzako, sasa ndio sasa yasemekana sasa hapo wewe umekata mbarika, hufai kuwa upande huu kwa sababu wewe ni mwanamke.
Naam. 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 Aha.
Lakini maisha yamebadilika, ndio maana saizi tumeingia katika uongozi.
Naam.
Zamani ilikuwa haiwezekani, sasa yawezekana.
Haiwezekani. Which is a good thing. Ni kitu kizuri.
Ni maisha, tuendeleza, tuwajenga nchi sote kwa pamoja, twalipa ushuru pamoja, tuendeleza maisha.
Ni maisha. Naam. Na mkumalizia mtazamaji, niko naye Bi Maimuna hapa. Ujumbe wako kwa siku hii leo kwa kina mama pale nje katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake.
Yeah. Na nafikiri ujumbe wangu Mwanaisha ni kwamba tusivunjike moyo, nafasi bado ziko. Mwenye ujuzi wake ajitokeze, na sisi ambao tumekuwa katika harakati za kupigania haki za kina mama, kazi haijakwisha, kazi ndio imeanza upya sasa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo twaona 2017 ikija, idadi ya kina mama viongozi watajitokeza kwa wengi, na wale ambao wako sasa hivi tungewaambia wawe na msimamo mmoja kama kina mama, waendeleze haki za kina mama na wape moyo wasichana wadogo sasa wanaokuja, ili wapate kujua namna na wao watakavyoweza kuingia, kwa sababu ukifika umri fulani lazima ujaribu kuleta wale wadogo waingie, kama sisi tulivyovutwa na kina mama Kitony, kina mama Fibia CEO, kina Profesa Wanjiku Kabira.
Naam. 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 Mhm.
Hawa wote walikuwa mbele zetu na sisi tukaingia, na sisi lazima tuvute wengine sasa.
Mhm. Mtu wengine. Kwa hiyo mentorship ni muhimu.
Muhimu sana, muhimu sana.
Muhimu sana. Shukran mami. Mtazamaji, basi nilikuwa naongea naye Bi Maimuna Mwidau kuhusu masuala ya uongozi na wanawake huku nchini katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni.
Asante sana.
Narudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa za spoti. Michezoni, timu ya taifa ya Kenya ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 imebanduliwa nje ya kampeni ya kufuzu kwa mashindano ya All African Games ambayo yatafanyika nchini Kongo baadaye mwaka huu. Kenya ilibanduliwa baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na timu ya Misri katika mechi ya marudiano kaunti ya Machakos. Kabla ya mechi ya leo, Kenya ilikuwa na kibarua kigumu kufuzu baada ya kupoteza alama 3-0 dhidi ya Misri kwenye mechi ya kwanza ugenini. Misri ilifungua ukurasa wa mabao katika dakika 22 kupitia mkwaju wa penalti kutoka kwa nahodha Abdul Nomen Mahmud baada ya kuchezewa visivyo na Vincent Omumbo. Hata hivyo, Omumbo alisawazisha Kenya muda mfupi baadaye. Sare hiyo ya bao 1-1 haikuwatosha kuwasaidia Kenya kufuzu kwa mkondo wa pili.
Kwa nangoja nione kama watakataa hiyo. Hizo ni goli mbili Misri. This is the judge.
Our game today, it was very important for us because we win 3-0 in Cairo, but of course it's satisfying for us to score 3 goals in our match home. But we know the football it can change anytime.
Kwa miaka mitatu hivi, kampuni ya G4S na wakfu wa Bubesi Pride wamekuwa wakitilia pondo juhudi za kuboresha michezo nchini kupitia vijana chipukizi. Wikendi hii wamekuwa nchini hasa katika vitongoji duni kujaribu kutafuta talanta za wachezaji chipukizi. Kocha wa raga nchini Felix Ochieng amekuwa mstari wa mbele kusaidia kutafuta talanta hizi katika mikakati ya kupokeza vijiti vijana hawa kutoka kwa kina Humphrey Kayange na Collins Injera. Bila shaka mashindano haya ya chipukizi yalivutia idadi kubwa ya mashabiki na wachezaji hawa wote wakipania kumvutia kocha Ochieng. Washikadau hawa wawili wanasema wataendelea kuboresha viwango vya raga nchini kupitia kwa uhusiano huu.
Asante sana. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Congratulations, ladies. Thank
What we're trying to do is just change that perception of rugby is a game that's played by kids from well-off backgrounds, or that the opportunity is only available for those kids. We have come here to the grassroots as G4S, and we are, of course, in partnership with Kenya Rugby Union and Bubesi Pride Foundation, we are delivering this game, and we are hoping that the kids are having fun.
Those kids who have said they have committed themselves to play rugby, I think is a demonstration of a commitment, of an inspiration, of a life that we have touched.
Na mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo weekend. Usikose kujiunga nami tena Jumamosi ijayo kuanzia mwendo saa 12:30 hadi saa 1:30. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia wiki njema. Kwa heri.